Hello good people, karibuni sana. Guys, nimekuja ku update about Kevin. Guys, kwa wenye maybe hawajui naongelelea nani, ndio huyu jamaa mwenye ako hapa. Kevin walipata accident 2 months ago, na ile accident ilifanyika Mombasa Road. Kevin alikuwa yeye na Elika mtoto wake, na kulikuwa na msichana mwingine anaitwa Shan Wanita, na alikuwa pia na girlfriend yake. So walikuwa wanaenda Mombasa for vacation kujienjoy, but ika happen wakapata accident, na venye walipata hiyo accident, Kevin na mtoto wake Erika na Shan Wanita wakakufa, and kutoka hapo sasa ikakuwa ni mzozo kati ya familia ya Kevin na familia ya mama mtoto wake. Yani Kevin alikuwa ameoa, yani si ile kuwa like ilikuwa kamwiste na wakazaa mtoto na msichana anaitwa Patricia, but venye walipata huo mtoto Patricia akaenda, so akaachia Kevin mtoto. Venye aliachia Kevin mtoto, yeye akaenda na mtoto wake akakuwa anaangaliwa pale nyumbani na mamake Patricia, na huo mama alikuwa anaitwa Kate. Najua wengi mmesikia hii case hii whole scandal, na kama maybe hamjasikia nitaweka link pale chini kwa comment section and then mfuate hiyo video na at least mtaweza kuelewa kitu yenye ili happen. So guys, before niendelee, please, if you have not subscribed to this channel, do me a favor, kindly subscribe, kindly subscribe ndio niendelee kuwa update venye mambo inaendelea. So watu wengi wamekuwa hapa wananiuliza kulienda aje, cause tuliona shosho ya Kevin akisema kuwa anataka Kevin azikwe kwake nyumbani, naye Catherine na yeye ndio ni mother in law wa Kevin, cause Kevin alikuwa ameoa mtoto wake but wakakuwa wameachana. Yeye sasa anaitwa Kate. Kate alikuwa anataka Kevin azikwe Lang'ata, of which tuliona watu wengi wamejitokeza na wakasema it's not possible, mbona azikwe Lang'ata, of which kuna shamba, na tukaona pale Kate pia aliweza kuchukua birth certificate na pia kusema mali yenye ilikuwa imeachwa, cause Kevin alikuwa ameachiwa mali mingi sana na mamake mzazi time yenye alikufa. So mother in law alikuwa hiyo mali yani ameichukua na ndio yani anaitaka, na ndio alikuwa amechukua hiyo birth certificate. Ujue kuwa mtoto wake alikufa, mtoto wa sasa, unajua Kate ni mamake Patricia, naye Patricia alikuwa amezaa aka katoto wakiwa na Kevin kanaitwa Erika. So Erika alikufa, Kevin alikufa. Sasa Kate akabaki pale kwa nyumba cause alikuwa anaishi na Kevin, akakuwa sasa anadai ile mali ikuwe yake yeye na mtoto wake Patricia. But on the other hand, shosho ya Kevin nao pia wakakuja cause wanataka Kevin azikwe kwao nyumbani, na pia hii mali hakuna venye inaweza enda tu hivyo wakiona. So watu wengi wananiambia, "Rusi, tu update kunaenda aje, what is going on?" Guys, tuliona kuwa kesi ilipelekwa kotini na wamekuwa wakikesi, but si mnajua tu mambo ya Kenya, kesi kama hizi huwa hazitatuliwi haraka cause they have to go step by step. Hata nacheka kwa nini? Cause kuna watu wengi sana walikuwa wame comment ama wametoa maoni zao kusema kuwa hapa hata hakuna kesi, hata hakuna kesi hata kidogo. Hii ni kitu yenye imejisolve tayari, ni kitu yenye hata haitaki kushinda mtu akifikiria, cause we know kutoka kitambo venye kunaendanga. Hmm? Kama mtoto angebaki, tuseme Erika angebaki akiwa hai, haingekuwa na shida cause hii mali ingehesabiwa kuwa ni ya mtoto Erika. But sasa Erika alikufa. Kwa hivyo Kate na mtoto wake, that is Patricia, they are no longer in the picture of hiyo mali. So watu wengi walisema hii kesi Imejisolvia, but guys, you know how our government works, so we have to respect that mpaka tugoje and we see the way forward. So mpaka leo Kevin bado hajaweza kuzikwa and let's hope that soon kila kitu itakuwa poa, cause acheni niwaambie watu wangu, hakuna kitu yani inakuanga stressful kama kesi, especially kesi ya mtu mwenye amekufa. Shosho ya Kevin wanajua kuwa wana kesi, mtoto wao amekufa, ako mochari, na mwenye wana kesi na yeye, hata kitu yenye anahitaji kubwa ni mali. Anataka arithi hiyo mali yote. Kwa wenye hawamjui, nani, Kevin alikuwa ameachiwa na mamake three bedroom, na pia alikuwa na gari hiyo yenye walifanya nayo accident, na ni gari kubwa. Na pia alikuwa ameachiwa mashamba, alikuwa ameachiwa kazi, yeah, so mamake alikuwa mtu alikuwa na pesa, na kuna watu wengi pia niliona wakiuliza hapo ama mamake Kevin ama alikuwa amepata hiyo mali halali. So mlisikia vizuri sana sistake mama ya Kevin akisema kuwa mama ya Kevin alikuwa na mzungu na huo mzungu alimsaidia akamtengenezea, wakatengeneza business, akamnunulia nyumba, akamnunulia mashamba. So hiyo mali ilikuwa hivyo. So watu wenye mnauliza kama mali ilikuwa halali, for me maybe I think maybe ilikuwa halali, and for the other side I don't know, cause unajua maybe kama maybe walipendana, cause hakuna mahali inasemekana kuwa huo mzungu alikuwa in the picture. Kwa hivyo mamake akikufa mzungu hakuwa in the picture, but mjue kuna mtu alikuwa amejitokeza pia akasema yeye ni babake, yani babake mwenye amezaa Kevin alikuwa amejitokeza, na yeye walikuwa wameshirikiana na huyu Kate. Walikuwa wameshirikiana, maybe alikuwa ameambiliwa kitu kidogo, unajua. So guys, story ya Kevin imefika hapo and let's hope for the best. Justice ifanyike cause mnajua Kenya yetu ni Mungu tu, ni Mungu tu. Sometimes justice is not served vyenye inafaa, mnajua hivyo. So acheni tuombe Mungu justice itendeke, at least shosho ya Kevin, vyenye wengi wanasema hiyo ni kesi yenye imejisolve. Shosho ya Kevin apate kuzika mtoto wake, mtoto wa mtoto wake, yeah. And that is the grandson, cause mama ya Kevin si shosho ya Kevin, yani shosho ya Kevin ndio sasa amezaa mamake Kevin, yeah. So guys, mimi nitaachia hapo. Let's hope for the best cause it's kind of stressful for the family ya watu wenye hamjawahi kuwa na kesi, najua hamwezi elewa kesi inakuanga so stressful, yeah. And mnapata pale mnatumia pesa mingi na mjui hata chenye kitaendelea, mjui kama mtafaulu ama mtafaulu. So let's pray for them and may God intervene, may God intervene, mwenye haki apate haki yake, yeah. So guys, kuwe na wakati mwema and see you in the next video. Kindly subscribe, share my videos, like and comment, na nawapenda sana. Bye bye, take care.